Wa habari, habari za asubuhi. Karibuni tena ACT Wazalendo, na nipende kuwashukuru kwa dhati sana, maana siku zote huwa tukiwaita mnatukimbilia. Leo nimekuja mbele zenu kutumia vyombo vya habari ambavyo mnavitumikia kuwaambia Watanzania kwamba ACT Wazalendo inatangaza ziara kubwa ya kuwafikia wananchi kwenye mikoa 22 na majimbo 125 ya Tanzania bara. Ziara hii kubwa ambayo itafanywa na chama cha ACT Wazalendo itafanywa kwa kuongozwa na kiongozi wa chama ndugu Dorothy Semu atayeongoza viongozi wenzie wakubwa wa chama, nikimaanisha makamu mwenyekiti bara ndugu Isiaka Mchinjita, katibu mkuu wa chama chetu ndugu Ado Shaibu, pamoja na kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Na ziara hii itakwenda mikoa hiyo 22, na niwatajie maeneo ambayo viongozi hawa wakuu watapita na watakwenda kufanya kitu gani. Kiongozi wa chama ndugu Dorothy Semu ataenda mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, mkoa wa Singida, mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Kilimanjaro. Atapita kwenye majimbo yote ya mkoa huo kukieneza chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwaandaa Watanzania kwa ajili ya uchaguzi ujao wa mwaka 2025. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Isiaka Mchinjita, yeye ataenda mkoa wa Kichama Selous, mkoa wa Mtwara, ataenda mkoa wa Lindi, mkoa wa Pwani na kidogo atagusa kanda ya kaskazini, ataenda na mkoa wa Tanga. Na yeye pia atafanya vivyo hivyo kuwafikia Watanzania wa mikoa hiyo na kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao. Katibu mkuu ndugu Ado Shaibu, yeye ataenda mikoa ya Mwanza, Simiyu, Mara, Geita na Kagera. Na yeye kazi ni ile ile, kuamsha Watanzania kuelekea kwenye hizi chaguzi muhimu mbili na kuendelea kufanya kazi ya ACT Wazalendo. Kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto Kabwe, yeye atakwenda mkoa wa Kigoma, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi, mkoa wa Tabora na mkoa wa Kichama Kahama pamoja na mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo hiyo ni mikoa 22 niliyoitaja na viongozi hawa wakuu watapita kwenye hiyo mikoa. Dhumuni kubwa ya ziara hii, kama kwa uchache nilivyosema pale mwanzo, kwanza ni kuandaa wananchi kwenye kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini dhumuni kubwa zaidi, chama cha ACT Wazalendo kina lengo la kusajili wanachama milioni 10 kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa serikali ambao ni 2025. Lakini dhumuni lingine la ziara hii ni kuwaandaa Watanzania kusikiliza kero zao, na ni muhimu chama chetu kikakutana na wananchi kusikiliza kero zao kwa sababu zipo nyingi na ni dhahiri Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuzitatua. Kwa hiyo tunakwenda kusikiliza kero za wananchi na kuandaa wananchi wa kwa pamoja wakishirikiana na chama chetu ACT Wazalendo kupigania Tanzania yenye maslahi ya wote. Nipende kuwaambia ndugu waandishi wa habari kwamba tumejipanga kuenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa na kuelekea uchaguzi mkuu. Na tumeona kuna haja ya kwenda kwenye ziara hii kwa sababu tunaona kabisa serikali iliyoko madarakani haina nia ya kumkomboa Mtanzania. Na ndiyo maana ACT Wazalendo kama chama ambacho siku zote kimesimamia masuala ya Watanzania kimefanya maamuzi ya kurudi tena kwao kuwaambia na kuwaelekeza namna bora ya kuitoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Jana viongozi wengi waliona pamoja na Watanzania wengi waliona clip ya waziri wa mawasiliano ndugu Nape Nnauye ikiwa inasambaa sana, ikieleza namna ambavyo wanafunga lile goli lao la mikono, kwamba wanaiba kura, kwamba kuna kushinda kwa aina nyingi. Tunajua hilo. Na leo kaja kuomba msamaha wa kusema alikuwa anatania. Ndugu zangu, ule sio utani.
Sisi kama chama cha siasa tumeshikilia lile jambo kwa umuhimu wake, kwa sababu hata ule msamaha ni adaa tu. Jana kwenye mtandao wa X huko Twitter zamani ameandika kwamba ni watu wapotoshaji wamekata clip, tukasubiri atuwekee hiyo clip nzima ili aoneshe wakosoaji wamekosoa, hakuweka. Kwa maana yake ni kwamba anamaanisha anachokiongea, na imetushangaza sana kumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amempa haya madaraka hajakemea hiki kitendo wala kumuwajibisha. Hatujaona kwake tu. Wiki iliyopita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitukana wamachinga pale simu 2000. Rais akakaa kimya. Tunamuona Jerry Silaa kwenye mikutano yake ya utatuzi wa ardhi, baada ya kutatua kero za wananchi za ardhi, kajifanya yeye ni mahakama ya ardhi na anawatukana Watanzania. Aliyewapa mamlaka amekaa kimya. Ni wakati wa ACT Wazalendo kurudi chini kwa wananchi kuwaambia hiki chama hakiwafai, kwa sababu hata aliyewapa madaraka anaona sawa tu Watanzania kutukanwa na akakaa kimya. Kwa hiyo tunaenda na tunamtumia ujumbe Nape, nitumie nafasi hii kumwambia chama cha ACT Wazalendo kimewaandaa Watanzania na wapiga kura wake, moja kuwapigia kura, mbili kuzilinda kura. Kwa hiyo wasifikiri kwamba michezo yao walikuwa wanaicheza kwenye chaguzi zilizopita wataendelea nayo. Sasa hivi hiyo michezo itakufa. Narudia tena, hiyo michezo itakufa. Wote tutawaandaa Watanzania kulinda kura zao, kwa sababu wao wanaingia kwa njia za panya na hawawatendei haki Watanzania. Mwisho kipindi namalizia ni kuwaomba Watanzania kushirikiana na chama cha ACT Wazalendo kuanzia tarehe 22 mwezi huu wa 7 kwenda kwenye ziara hizi ambazo zitawakutana na Watanzania wengi, kusikiliza matatizo yao na kuwaonesha namna bora ya kuwatoa CCM madarakani. Asanteni sana.